Meli kubwa ya mizigo kutoka nchini Urusi yenye urefu wa mita 150 imetia nanga kwa mara ya kwanza kwenye bandari ya Tanga baada ya kukamilika kwa ujenzi wa gati lenye urefu wa mita 300. Akiongea wakati wa kupokea meli hiyo iliyobeba shehena ya mbolea kwa ajili ya viwanda vya madini, meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisho amesema kuwa ujio wa meli hiyo ni matunda ya uwekezaji uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye bandari ya Tanga. Amesema kuwa meli hiyo iliyobeba mzigo wa tani 6909 unaopelekwa nchini Kongo, ambapo utapakuliwa kwa muda wa siku 2 kuanzia leo.
Meli yetu hii kwa jina inaitwa Baltic Pearl. Meli yetu hii imeleta mzigo ambao unaitwa Beige Ammonium Nitrate. Quantity yake au ujazo wa mzigo ambao umeleta kwa sasa hivi ni tani 6909.292 tons hizo. Mzigo huu ni mzigo wa mteja kutoka Kongo, unakwenda Kongo Lubumbashi, ambapo agent wake ni Simba Logistic. Mzigo huu tunautarajia kupakua kwa muda wa siku 2 kuanzia leo. Hapa ndio mnaona maandalizi, meli imefunga gatini hapa saa 4:30. Imepokewa na kapteni wetu Maganga vizuri, kamba ya mwisho ndio mnaona hapo inafungwa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kuanzia baada ya nusu saa hivi, baada ya watu wa afya wakipanda na kuangalia usalama wa meli nzima, basi tutaanza kupakua mzigo huo. Tunatarajia tuupakue kwa muda wa masaa 48 meli iwe imemaliza. Kama mnavyoona meli, ukubwa wa meli, meli hii kama nilivyosema ina mita 150. Ni meli kubwa kufika sasa hivi tokea tumekabidhiwa mita hizi 300. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa tutapata meli kubwa zaidi. Mradi wetu mpaka sasa umefikia asilimia 94, ambapo tarehe 4 mwezi wa 4 2023 tutakabidhiwa mita zote 450. Mita 450, hii ni dalili njema kwamba sasa tulianza 106 pointi 101.6 ikaleta makasha, sasa hivi 150 urefu wa meli draft 8.5 imeleta ammonium nitrate. Sasa hii ni dalili njema sasa tunapoelekea kupata 450 tutapata meli kubwa mpaka zitakazofikia urefu wa mita 200 na zaidi. Mradi huu kama mnavyofahamu wote zimewekezwa bilioni 429.1 na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama tunamshukuru sana. Tuseme kwamba tunamshukuru sana kwa sababu matunda sasa yameanza kuonekana. Tulisema kwamba faida mojawapo ambayo inapatikana kwa ujenzi huu au maboresho haya, kwanza ni ujio wa meli kubwa, ambao ujio wa meli kubwa huo utaleta kuongezeka kwa mzigo. Mzigo dalili ndio hizo. Tani 6909.292 tunazipokea ammonium nitrate. Tarehe 15 mwezi Machi tunatarajia tena kupakua meli ya Petroleum Petcoke, mzigo wa Sayona na Nelkant. Meli hii imetoka nchini Russia moja kwa moja kutoka Russia kuja hapa katika bandari ya Tanga. Hii ni dalili njema, wateja wafahamu kwamba sasa mzigo kutoka duniani kote utaweza kupokelewa katika bandari ya Tanga baada ya kina cha maji kuongezwa na maboresho hayo ambayo tumeshawahi kuyatoa hapo awali.
Nachopenda kuambia wadau na wateja hususani wa wenye matarajio ya kutumia bandari ya Tanga, lakini walikuwa wanasuasua, bandari imekamilika, ushahidi umeonekana, meli kama hiyo ipo gatini. Kwa hiyo napenda kuwahamasisha na kuwakaribisha sana katika bandari yetu, tuko tayari kuwahudumia.